Tafadhali, makofi, makofi.
Asanteni sana. Thank you very much. Asanteni sana Rais wa Jamhuri ya Kenya, ndugu yangu aliyopo hapa kutoka Nairobi County na wana Ruai hapa ukiwa na sisi wa Nairobi. Na ni mzuri tuseme, tukumbushe kwamba ukisikia tukisema ugavi wa pesa nje ipite Nairobi. Yangu ni kukuuliza naibu wa rais, kwa sababu mabarabara mbaya mno, na hizo mabarabara ni barabara ya capital city. Naibu wa rais, ni aibu sana wakati tunalia kupeleka marami ya resources zile ambao zinaenda kwingine, na tungetaka kusema mesha pesa inaenda huko Garissa, pesa inaenda Ijara, watoto huko mambo ya kugawa hela. Tukumbuke Nairobi iko na sehemu zinahitaji. Na naibu wa rais, mkituangalia namna hiyo tutakuwa tumejenga wa Nairobi. Tutasema sisi kama Nairobi tuko nyuma yako na William Ruto. Twende, tutasonga huko. Na tutasema namna hii, naibu wa rais, wale hawa vijana tunawaambia mchana, hata kama wamenona namna gani, hata kama mifuko imefura ni pesa. Mtu wa kuonesha naibu wa rais kidole, huyo ajue ni sisi tukana wa Kenya. Kiti ya naibu wa rais ni ya Wakenya. Watu wasiwache kuona kama hiyo kiti iko ati iko vacant, na kama wanajua matako zao ndio zinafaa kukalia kiti. Na naibu wa rais, tuna machungu sana na tunasikia uchungu sana. Naibu wa rais, wewe ukiitwa villager, lakini wajue matusi iko na mwisho. Mimi nawauliza wananchi wa Kenya na mwaria na muuliza rais wa jamhuri kwamba hawa vijana nyamaza na unyamazie bomo yako, boma iendelee kuchoma. Wewe na bwana rais, angalia, hapana ruhusu vijana. Hata sisi tuna secret weapon. Asante sana.
Makofi, makofi, makofi ya basi. Huyu ni senator wa Nandi County. Cherargei akuje awasalimie.